Tukifafanua aina hii ya kwanza ya ifa, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wale watu ambao katika Qur'an, amewasifu wale watu ambao wamejihifadhi nafsi zao, na wao ni maskini, wao ni mafukara, lakini wamejihifadhi nafsi zao na kutoomba. Na yeye ni muhtaji, yeye ni maskini, ni fakiri hasa. Fakiri ni chini ya maskini, hali yake ni duni zaidi, lakini amehifadhi nafsi yake na kutoombaomba, na yeye haja anayo, lakini hana ile kuombaomba watu, kuombaomba hana hiyo. Hii ndio ifatun nafs. Sasa watu aina hii, watu Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu ndani ya Qur'an, lilfuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Tutafsiri aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lilfuqara, wale mafukara. Mafukara waliokusudiwa hapa ni mafukara wa muhajirin, wale waliogura kutoka Makka wakaenda zao Madina. Waliogura kutoka Makka wakaenda Madina, hata mmoja hakugura akiwa amebeba utajiri wake kutoka Makka, amebeba mali yake kutoka Makka, amechukua zile savings zake zilizokuwa Makka akaenda nazo Madina. Walitoka mikono mitupu, hawana kitu. Ndio maana Allah anasema alladhina uhsiru fi sabilillah, wale waliokatikiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walitoka Makka wakaambiwa hijra fi sabilillah, jamaa hao mbio wakatoka. Maana ile hali iliyokuwa Makka pale ilikuwa ni hali mbaya, hali ya iftihad, hali ya kuteswa na hali ya kudhalilishwa pale Makka, kama mnavyojua katika sera. Kwa hivyo wakatoka jamaa wakiwa katika hali mbaya, hawana kitu. Sasa wamekatikiwa. Ndio maana Allah anasema alladhina uhsiru fi sabilillah. Uhsiru ay quti'at anhum alasbab, zile njia za riziki na nini zote zilikuwa zimekatika kwa hawana njia nyingine. Kisha kadhalika watu hawa, maana moja katika njia za kutafuta riziki ni kusafiri. Sasa na watu hawa pia nao kusafiri hawawezi. La yastati'una darban fil ard, hawawezi kusafiri. Darb fil ard katika Qur'ani maana yake ni kusafiri kutafuta riziki. Lakini juu ya hali hiyo na umaskini wao na ufukara na kwamba kusafiri hawawezi, la yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu tena ilhafan kwa njia ya kuwakera watu, yani kwa ilhah, kwa kuendelea, kila ukimwona mtu nipe, kila ukimwona nipe, kila ukimwona na matatizo, wewe kila siku matatizo, shida, matatizo, shida. Ilhafan hiyo sasa hawana tabia hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa nini wanajizuia? Wanasema yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf, yule ambaye asiyejua hali zao aitwa jahil. Jahil hapa si maana yake kwamba ni mjinga, la, ni mtu asiyejua hali zao. Yani mtu ikiwa hamjui kwamba huyu ni muhtaji na huyu ni fakiri au ni maskini, atamuona kwamba ni ghani, ni mtu aliyejitosheleza ukimwona vile alivyo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hawana pia alama au hawana hawakujiweka katika hali za kiunyonge na hali za kimaskini. La, mtu akimuona ataona kwamba ni mtu amejitosheleza, amevaa vizuri, nguo zake nzuri, safi, hakujiweka katika nguo ambayo ameipasua kusudi ili watu wakiona ile nguo imeparuka paruka hivi aje akwambia mbona nguo zako zimepasuka bwana, hali ndio hii bwana. Sasa wajua tena maisha siku hizi jua kali, watoto, sasa mimi nitakula chakula ama ninunue nguo? Ashika basi hii kanzu. Akishapata kae siku mbili tatu, nguo ile ile tena aivae tena ya kuparuka, aje nao msikitini, watu wamuone na nguo ya kupasuka, bwana nguo hii mpasuka, maskini huyu hana kitu, shika. Hawana tabia hizo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu yahsabuhumul jahil aghniyaa min ish min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum, wana alama zao fulani ambao watu walio na firasa, watu walio na fahamu watajua kwamba hawa, huyu ni muhtaji. Hakujiweka wazi kwamba mtu yeyote aweza kuyajua, la, mtu asiyewajua huwezi kujua kwamba huyu ni muhtaji. Leo kuna wengine ambaye wewe ukiwa wajua hali yake ama hujui, utajua huyu ni maskini. Vipi? Vile alivyojiweka, ana alama za fulani ameziweka, kuna aina fulani ya nguo akizivaa, wewe utajua huyu yuko katika shida. Sasa watu namna hii Allah hawasifu, amewasifu wale wengine.
Akawasema Allah subhanahu wa ta'ala anayewajua ni wale watu ambao wanafahamu, kuna alama zao fulani, wanajua hawa watu kweli ni muhtaji, aje bila kuomba, yeye haombi, anakuja anamsaidia. Amwambia mimi najua wewe una shida lakini huoneshi, shika hii itakusaidia, shika hii peleka maisha yako, shika hii pelekea watoto, shika hii nenda kaangalie biashara kafanye namna hii. Wazi ikhwan? Kwa hivyo hii yaitwa afaf, yaitwa iffatun nafs.